Jeje, hebu acha masiala kwanza. Huyo na Bukubei umemwona wapi?
Ndugu yangu, bila Bukubei nimemshuhudia kwa macho yangu. Amemdidimiza alichachi kwenye mti, amemtia alichachi kwenye mti. Nilishtuka vibaya, vibaya. Wakomisa Mbagala. Mbona umetoa shuzi? Mmejamba hadharani, huoni aibu?
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Nisikilize Kisonoko, mimi kama wewe unavyofahamu, mimi nilifukuzwa, nikatii sheria, mimi nikaondoka zangu huko Kisewe Mbande ndani ndani, nikaenda kuweka kigenge changu pale cha miti. Huyo Jeje Makwio, Jeje Makuku huyo ndo akaja akaniambia kwamba huku huyo hivi anaumwa hoi bintabani, yani hoi hahe, wa leo wa kesho. Akanikonvinsi mambo mengi, ikabidi na mimi ndo nirudishe biashara pale.
Utakuwa unakosea kijana. Mimi nilikuonya mapema kabisa. Ndimbo, ondoka. Ukaniletea mimi zeshen. Wewe si unataka kunifanya mimi chuma wewe? Yaani ile nazi ya 2000 ile uipasulie kichwani kwangu. Ndimbo wewe, eh? Kijana mdogo unasumbua, unaita zeshen? Ah baba, wewe endelea, tuna biashara.
Kisonoko, mimi ndo maana nimekwambia unisamee, alafu usichokijua mimi wa kiume. Wewe unanikolomea pale gengeni, wanaume zangu wananiangalia mimi pale, ningefanyaje sasa unadhani?
Aha, ukataka kuonyesha wanaume wako sasa, si ndio? Sasa baba, mwanaume mwenyewe karudi, mtamalizana wenyewe wanaume. Mimi ni usu. Endelea baba.
Sisi watoto wadogo tu hatusumbui. Wewe unajua hilo, nisamee.
Kijana mdogo
tusumbui.
Swadata. Sasa baba, wewe endelea na biashara.
Kisonoko, mimi nishajamba vitani, nimestua maadui. Mimi nikwambie tu, nimejamba vitani mimi Ndimbo. Nimestua maadui Kisonoko, kaniombe msamaha basi ili hata ninapoenda huku safari yangu iwe na amani. Iwe na amani yake ya Mungu, wallahi wa bilahi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tena kaniombee tu msamaha.
Mimi mguu mosi mguu pili kwa bei. Subutu, endelea na biashara.
Kisonoko, Kisonoko,
tumbo langu lina gesi Jeje.
Mbali nanuka. Umekula maharage chacha. Umekula juisi ya maembe.
Gesi inanichanganya kweli Jeje, haki ya Mungu tena.
Jamani, magengeni wale wote tuliasi wale. Jamani nyinyi, na Bukubei karudi. Niache bwana, niache niwasimulie. Hata wewe mimi kifo chako kitakuwaje?
Afu mbona nasikia harufu ya mkojo?
Nini?
Nasikia harufu ya mkojo.
Harufu unaisikia au hauna inusa?
Nasikia harufu ya mkojo kabisa ujue.
Mbona umejamba? Na nimekuuliza ukakataa. Tena shuzi la kikubwa kabisa limezeeka.
Mimi tumbo linaniuma gesi.
Sijakojoa. Kwanza wewe, kwanza leo sio kabisa Mbagala. Wewe jina lako Ayubu. Acha kukataa majina yako.
Na ujiandae kwa kifo chako.
Miko bisi bwana wewe.
Kobisi wapi wewe Ayubu? Sijui ukifa. Sijui utaleta kwa jeneza gani ulivyokuwa bonge. Wanaekafini maiti sijui atakukafinije, sijui utampa shida shida atakukafini wewe. Wa tumbo lako na utumbo wako na sisi kama mbuzi si wa ng'ombe. Nipishe mimi.
Asore ngapi? Asa mbona ondoka unaniacha?
Natoka utotoni naenda uzeeni, natoka usalamani naenda kufa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu ya.
Pacome. Aya wewe ustazati vipi kelele? Maanake nilikuja kwako ulinitimua kama unijui. Aya kilichokuleta kwangu mimi mjalana mimi wewe kimekuleta nini?
Mwenzako nina matatizo.
Sasa matatizo mjalana na kutatulia nini? Ni mwenyewe na matatizo kona uliwahi kuniombea hadi dua pale. Kati mimi ni bidii ndio nije kwako uje kuniombea dua. Maana hapo peku peku hata ndala una. Sijui ndao umezipeleka wapi? Ana matatizo gani?
Yaani kuhusu hivyo viatu hata usizungumzie shoga yangu. Leo inaniuma balaa. Hivyo viatu hata nikutupia sikujui. Na viatu vyangu vya dumu. Nimemkopa Muha ndo kwanza nimemlipa siku mbili tu. Yaani wewe acha nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Ehe, matatizo gani? Maanake tokea uje hapa unapiga tu kelele uongei matatizo yalokuleta matatizo gani? Mmezoea kaniwa yuko kwenye shughuli. Naona tarumbeta hilo lishaondoka. Hapa nilijiandaa na kuchukua pombe nifunge mlango kiatu kilie kwa udugu wangu. Na kama ndo umetumwa uje kunichelewesha nisiende. Bibi naenda. Yaani ni polelelele naenda kwa udugu wangu. Aya, ongea matatizo yako yani na haraka.
Astaghfirullah alazim. Pacome. Na pombe juu. Tarumbeta. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani shoga yangu. Mwezi mmoja tu umeshindwa kuvuta subira. Mwezi huu mmoja tu ukafunga toba yako ukamwomba Mwenyezi Mungu akusamee. Una dhambi kibao hapo ulipo shoga yangu. Huo muda unaenda kupoteza kwenye matarumbeta. Si ndio ungekaa ndani humo ukamwomba Mwenyezi Mungu akusamee.
Sasa nikuulize swali. Umekuja kuongea shida, umekuja kunigea mawaidha. Kama umekuja kunigea mawaidha yako mimi siyataki. Na hisi wewe shida hauna. Kama huna shida bibi ondoka, nataka niondoke. Simeelewa vizuri? Hayo mawaidha yako mimi wala nistuki kitu chochote. Kila mtu atatubu kwa muda wake. Wewe umeamua kutubu muda huu, mimi nitatubu kwa muda wangu. Nenda kama una matatizo. Kama una matatizo ongea, yaani na haraka usinicheleweshe. Tusivurugane kabisa. Fanya haraka nataka niondoke.
Lakini mimi nimeongea tu shoga yangu. Nimekusihi tu kama Muislamu mwenzangu. Nisamee kama nimefanya kosa. Haya, naongea kilichonileta. Shoga, mji ushaharibika. Mtaa umeshaharibika. Hapakaliki, hapaliki, hapavaliki. Kama unavyoniona, kama ulivyoniona pekupeku, basi na wewe utaachandala hivyo hivyo. Na Alabukbei karudi.
We, Mungu wangu, mtume. Wewe umemwona wapi?
Mimi sijamuona, ila aliyemuona ndo amekuja kuniambia kamuona kwa macho yake mawili. Ila sasa hali chache amemweka kwenye mti kwa muda.
Ila mimi nashukuru Mungu sihusiki kwa chochote. Uko sokoni tu nilikuwa siendi, wa msingi sina. Niwaambie nyie ndo kimewalamba mliokuwa mnaenda huko sokoni. Ila mimi nashukuru sihusiki chochote.
We Pacome, haya una wewe. Eti mimi simo. Yaani kabisa unajikataa. Ama kweli uso umeumbwa na haya. Unajisahaulisha. Ngoja nikukumbushe. Wewe na Kobisi mlikuwa mnachangisha hela ya 40.
We, huyo Kobisi kama alikuwa anachangisha peke yake sijahusika. Sihusiki chochote. Upo na yule sio Kobisi, yule anaitwa Ayubu.
Huyo huyo.
Tokea lini Mbagala kukawa na Kobisi? Yule ni Ayubu. Mimi sihusiki chochote. Na kama huyo Ayubu alichangisha peke yake na anatafuta mshirika, mimi wala sihusiki. Kobisi peke yake shoga yangu ndo anahusika. Mimi sihusiki chochote. Nenda.
Una cha kuongea kwa sababu ukweli unauma. Taarifa zenu zote tunazo, habari zenu zote tunazo. Afu leo unajifanya kumkataa mwenzio.
Toka. Watu hapa mnapenda kuzuazua nyinyi. Mnapenda toka.
Bibi naenda ila hilo ishi nalo na Alabukbei amerudi tena, amerudi kwa kati ya 4G.
Una buku karudi. Hii ngoma nenda Ikwiriri. Nenda Ikwiriri kutubu. Oh.
Naenda kutubu kwanza, huu mwezi wa Ramadhani wa kutubu. Huyo Jasmini Mikopo ndugu wangu atanisamee. Sitaki tena hiyo pombe sipeleki na mambo ya zambi zambi sitaki, naenda kutubu. Maana yake Narabuku Bei kama jitu la kwanza kuzaliwa linavotisha pataani. Naondoka Ikwiriri. Kwa Manjenga naondoka.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu.
Majirani mpo? Tupo! Wambea wa mtaa mpo? Tupo! Na wasimamia kucha je? Tupo! Sasa nawaambiaje? Niliolewa nilikuja na matarumbeta na naachika naondoka na matarumbeta, yaani nikimaanisha talaka nginja nginja. Mpo? Tupo!
Shika.
Cheza michezo gani na mimi? Eh? Wewe mwenyewe unajiona umekuwa eh? Wewe kining'ina. Wewe kwangu mjusi tu yule golongonja, huna mpango wote. Hii michezo nilicheza na babu zako. Nilicheza na Sako, nilicheza na Asumani, Musa, wote nilicheza nao michezo hii. Unataka kucheza na mimi? Hizo ndevu ndo zinakudanganya eh? Bado mtoto mdogo, mteke mteke. Dia.
Mtoto mdogo si ndio? Sasa leo nitakuonyesha kuwa wewe kwangu si chochote, si lolote, na ni mtoto mdogo na bado usumbui. Kama ulicheza na babu yangu, mimi nacheza na wewe. Wewe piskali ya zamani, unachunda mafulani, huna kitu chochote Bikauye. Chizi we.
Narabuku Bibi Kauye, chizi we. Kuba babake.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.